Carlos amezungumza pia Ngonyani. Swala la majina. Sisi nadhani hilo lilitrend sana kwenye issue ya Bob Junior kule Serengeti. Sasa huyu hilo jina hakupewa na sisi wahifadhi, ila wale waongoza watalii walivyomuona yule mnyama walimlinganisha na Bob Marley alivyokuwa na rasta zake zile nyingi, na yeye alivyokuwa mkubwa na alivyokuwa kivutio kwa watalii. Kwa hiyo wakampa hilo jina. Sasa alikutambulika sana mpaka amekuja kufa ndo trend, akaanza kutrend. Bob Junior amekufa jamani, Bob Junior amekufa. Lakini pia sisi kama TANAPA tunayo hiyo programu ambayo tumeianzisha ya kuwapa majina wanyama, baadhi ya wanyama, lakini sio bure. Na hawa wanyama sio wanyama wote, unless wewe umependa ukaja akaambia unaomba wewe unampenda sana fisi, kwamba wewe unataka huyu fisi awe na jina lako, eh? Lakini wanyama ambao tumeanza nao kwa huu utaratibu ambao unaweza kaja ndugu yangu Ngonyani ukaja kwa sehemu ya gharama tukampa jina la kwako, lakini pia unaweza kumuadopt, kumwasili ni wanyama faru. Na hii program ipo na imeshapitishwa na management na kwa idhini ya bodi ya wadhamini ya TANAPA, kwa utaratibu upo. Mkitaka kuwasiliana muwasiliane na sisi, mtu ambaye ana nia hiyo. Umezungumza kwamba watu maarufu, our influencers, si ndio? Si wanacho kidogo, eh? Na sisi serikali inatumia gharama kulinda hawa wanyama. Sasa wanyama tulionao pale Mkomazi, anapozaliwa ndama wa faru hajapewa jina kuna, lakini wanyama wengi ambao tunao hawa faru wana majina. Ila kwa sasa hivi ukihitaji Bwana Ngonyani tumpe jina mtoto wa faru kule Mkomazi, karibu sana, tutampa jina anaitwa Ngonyani, lakini at a cost, ili tuendelee. Inataka ni milioni 1, eh? Milioni 5. Lakini pia kumwasili kwamba yani umemwadopt, una interest kila mwaka unataka muone, na wewe kama Mtanzania yani una uchungu hapa wanyama wasije akatoweka kila mwaka, ndio unalipa hiyo milioni 1 ambayo inaendelea kumtunza yule, kuchangia zile gharama za kumhifadhi yule mnyama.